Max, nimekumiss sana. Ndio maana leo nimekuja hii place tulikuwa tunakuja kila wakati. Nimekumiss sana Max, but I believe bado uko uhai. You're still in my heart, Max. I missed you.
Annabelle,
Max!
It's me.
Max! Max! Max!
Niko hapa.
Babe! Max! Hii ni imagination tu. Hiyo ni ndoto tu anyway. Hello uncle. Yes, niko karibu kufika. Ah, nimekuja peke yangu, mama yuko. Sawa. Poa.
Halo. Container zimefika? Make sure hizo container hakuna mtu hata mmoja ameshika. Mtu mwenye ana suppose kushika hizo container only my mom. Nakuja na document. Nashughulika kuna vile nitatoa ndugu yangu Dubai. Eh. Hebu ngoja kidogo, ngoja kidogo nakupigia. Hey,
Hi.
Ann.
Yes, me. Hi.
Nice to meet you. Ni aje?
Nice to meet you too. Poa.
Unafanya nini hapo peke yako?
Ah, nangoja anko yangu hapa hajakuja kunichukua. Nimetoka kumpigia simu saa hii.
Uncle, uncle. Uncle ule mwenye nilipata naye.
Eh, huyo.
Okay, na mama kwa wapi?
Mama ako safari.
Kwa safari.
Mm.
Na mimi nilikuwa naenda hivi.
Mhm.
Like kuna shughuli nilikuwa nashughulikia. Siko busy sana. I wonder hivi naweza kupeleka lunch kidogo.
Okay, sababu sijamwona mjomba wangu tunaweza enda.
Eh, so hakuna shida.
Alafu baadaye nitaenda huko.
So hakuna shida.
Yeah.
Hope umeenjoy kabisa umeshiba kabisa.
Sana. Mm, niko sawa. Eh.
Ah, tumefika.
Sawa. Hello. Oh, uko poa?
Hey, Annabel, habari yenu? Salama salama, ukoaje? Naona uko poa. Aha. Alafu ni aje kijana?
Huko.
Mm.
Yeah.
Unapanga aje?
Ah, nimetoka.
Annabel, wewe umepotea sana. Eh, niambie kijana.
Mimi nimetoka kupeleka Ann lunch.
Eh, naona uko na mpango.
Yeah, ndio.
Aha. Hata mimi nilikuwa na pilika pilika za hapa na pale, ndio sasa nimekuwa Annabel.
Mm. Lakini hujanitafuta sana.
Annabel amenipigia simu nikasema acha niharakishe.
Eh.
Eh, lakini kuongea kwa barabara sio poa.
Ah, niko na gari.
Uko na gari.
Eh.
Lakini mimi stori za barabara labda ukisema siku nyingine labda tujue.
Mm.
Mm.
Ah. Eh.
Sasa wewe upange shughuli nijue kwa mambo za barabara fiche fiche sipendi, sawa?
Ah, fanya hivi, nataka kualika nyumbani.
Sawa kijana? Eh, haya sawa.
Ndio.
Mimi niko na haraka haraka. Sawa.
Okay, sawa, haina shida.
Annabel twende.
Haya, sawa.
Sawa kijana?
Ladies and gentlemen, we have just landed at Jomo Kenyatta International Airport, and Kenya Airways welcomes you to Nairobi, Kenya, or better still, known to many as the capital of Africa.
Utoe viatu. Relax. Utakumbuki huko. Huko ni home. Kaa hapa chini. Kamtulie kwanza. Tulia hapo. Ni maji. Ya safari imekuwa refu. Si ati nini?
Eh.
Eh. Anyway, endeleaje? Sasa bro, endeleaje?
Niko poa.
Aha. Tu unakumbuka kitu yoyote?
Kuhusu?
Bro, unajua umekaa hosi for almost 1.5 year.
Mwaka moja na nusu?
Eh.
Kwa sababu gani?
Ulipata accident kwa barabara na uligongwa na gari. Sasa ile hosi tulikupeleka tena tukaambiwa labda tukupige transfer upelekwe India. Unaona? Juu yenyewe matibabu ingeweza pande hii huku Kenya, lazima ungepelekwa India.
Nilipeleka India?
Eh.
Kwani?
Lazima ungetibiwa. Uligongwa na ulipata accident, ukapoteza memory, kuna hata mimi hata uko unanikumbuka hadi. Unakumbuka Hilda?
Hilda ndio nani?
Na Annabel?
Annabel?
Yaani bro, hakuna kitu unakumbuka?
Simjui. Au siwajui.
Okay. Anyway, mama yuko aenda kushughulikia biashara zako huko Australia.
Biashara gani?
Bro, okay. Before upate accident, kuna container ulikuwa umeitisha. In short, wewe ni mwanabiashara.
Container?
Eh.
Ya nini?
Bro, sisi ni wanabiashara. Sawa. After kupata accident, ilibidi mam ameenda kuangalia hiyo container. Na alienda kushikilia biashara zako zote. Juu mimi niko biashara zangu busy huko, wewe yuko. So ikabidi mama aende kushikilia biashara zako. I think by next week atakuwa huko, atakuwa sharudi. Hata Yusha angekuwa hapa akuone. Eh, aone vile uko umerecover, uko poa sana. Shida tu ni hiyo ku lose memory. Unajua shida ni venye uli lose memory. Hey, uko poa?
Yes, mambo. Eh, kwaje?
Uko poa?
Mm.
Hey, bro.
Mambo.
Uko poa?
Mm, asante.
Unafanya nini?
Maji tu.
Maji sawa.
Mm.
Weka soda hivi.
Sawa.
Taki hata soda tu.
Ah, maji.
Sawa.
Poa.
Babe.
Asante.
Yes. Bro. Niaje?
Poa.
Bro, meet my babe. Yes. Jina yake ni Ann. Ann ni brother yangu. Sijai kuambia, sijai kupata time ya kuambia niko na babe. But now nimekuja naitwa Ann. Ndio napanga kumuoa. Karibuni, mjisikie mko nyumbani. Hapa ndio nyumbani.
Asante.
Yeah.
Asante, asante.
Yeah. Acha nakuja sasa hivi. Yeah. Acha niangalie brother yangu, sijui simuoni.
Sawa, niambie.
Kuna kitu kwa akili yangu kuhusu Max.
Na sasa na wewe unataka kuingia kwa relationship ingine na hata hujaheal kutokana na hiyo ya Max.
Mama haitoki kwa akili.
Ungetulia kwanza uheal.
Imekuwa ni vigumu but kuna kitu na feel. Kuna kitu na feel.
But I think the best you could have given yourself time uheal.
Kama ameenda kutembea na huku nje kidogo. Sasa mam, nimekuja mahali hapa kuwa na Ann. Nataka kuoa Ann.
But mbona nikikuangalia you look familiar? Hukai mgeni kwangu. Nikaa nimewahi patana na wewe mahali. Sijui ni wapi, but you look familiar.
Sawa, hiyo ndakukumbusha patana hospitali.
Wa?
Yeah, mimi ndio nilipeleka Ann kwa hospitali, nilimpata kwa kichaka huko.
Oh, wewe ndio ulipeleka Annabel hospitali?
Eh, mimi ndio nilimleta kwa hospitali.
Haki si Mungu akubariki haki kijana.
Oh.
Mbona venye Mungu patanisha watu.
Sister, I remember.
Mm.
Wewe ndio ule kijana tukitoka hospitali na Annabel ulimuita.
Yeah. Yeah, ni mimi.
Oh, nimekumbuka.
Yeah. So mam, hivyo ndio kuko. Yeah.
Sasa mlikuwa mmepanga aje?
Yeah. Nilikuwa nimepanga kumuoa Ann.
Sio njia mbaya, lakini ningependa mngepeana muda juu Annabel ndio juzi aligonjeka akapona.
Yeah.
Mngempea muda mjuane kwa muda.
Mama, mimi niko sawa na hiyo mawazo yake.
Sister, kwanza sorry kidogo. Unakumbuka zile changamoto umepitia wakati uko nao?
Yeah, no.
Alafu tena saa hii tena unaongelea mambo na another relationship. How will it sound?
Najua itakuwa kiurahisi lakini dad, mama, maamuzi ni yangu.
Even though you have decided, but according to me, I think you could have give yourself a chance to heal. Yeah.
Jisikie kwanza, jisikie. Umetoka wapi?
Just take time. Hizi mambo huwa zikimbii, zipo leo, kesho, kesho kutwa. Sio mbaya kujuana, lakini mjipee muda mjuane.
So far kijana,
Yeah.
Ndio.
ungejua huyu mtoto wa sister yangu ametoka mbali. Serious.
Ndio.
Amepitia changamoto mingi, ikiwe ni ya maisha, ikiwe ni part ya relationship. Si amekuambiako story yake kidogo about relationship?
Hatujaongea naye kuhusu hiyo.
Yeah. Amepitia kidogo, mi najua.
Mhm.
Yeah. Sasa at least ungejipea time kidogo ujue yale amepitia.
Nilikuwa nishaongea naye na amekubali.
Amekubali.
Ya, na ndamlinda vizuri vile inafaa.
Unajua tuongelee kumlinda, tunaongelea maisha.
Eh, ndio.
Unajua mambo na kulinda mtu na hisia ni vitu tofauti. Unasikia?
Ndio.
Hisia ni kitu iko hapo lazima lazima, lakini kulinda mtu utapata leo unamlinda, kesho pande ingine inachomeka.
Ndio.
Lakini sasa wakati ingine imekatika labda mapato. Sasa unapata nako hisia ni kitu iko milele milele, so upate kumlinda na hisia ni vitu mbili tofauti.
So mngejuana kwa muda. Annabel, uje ukamjue vizuri. Unajua we maisha yako yote umeshinda kama uoni, at least ndio sahii umeanza kuona. Ungejipea muda usome huyu huyu akusoma. Ndio, ndoa sio kitu ya kuchezea. Ndoa ni kitu yenye mtu anaendanga akienda. So naona mngejuana kwa muda, Annabel akujue zaidi na wewe umjue zaidi.
Lakini mama, tumekaa sana.
Sawa.
Si almost 6 months.
Sawa, tufanye hivi.
Ndio.
Kulingana na roho yako iko sawa. Umesaidia mtoto wetu kutoka mbali. Jitihada yote umejitahidi hospitali nini nini mpaka tukafika kwako.
Mimi sitaki kumuoa juu nilimsaidia.
Yeah.
Sababu nampenda.
Sawa.
Ndio.
Sawa. Wacha hiyo tutaongea na mtoto wetu. Zingine ni sawa.
Haya, tunawatakia wakati mwema.
Sisi tumechelewa.
Asante mama.
Pia sasa tunaenda kwa shughuli zetu. Tunashukuru sana kijana.
Asante.
Ni sawa?
Ndio.
Mungu akulinde. Ubariki kabisa.
Haya.
Haya.
Basi salama. Mjomba.
Wewe unabaki?
Mimi nabaki.
Mimi nadhani tunaenda na wewe bwana.
Nitarudi.
Ah, shika umbwa kwanza. Umbwa isikuume hapo. Eh?
Haya.
Haya sawa.
Sawa.
So babe, sisi tuwasikiza tu mom venye wamesema na mjomba.
Sina shida. Ndio wasikize.
Okay, sawa.
Usiseme na wadharau. Lazima nasikie.
Sawa. So babe, tuwasikize tu wazazi venye wamesema.
Hakuna shida, hakuna shida.
Sawa. Thanks.
Bro. Yaani unakuja watu wengine wanatoka hivi unaingia. Unakuwa na bahati gani? Umetoka wapi?
Nilikuwa nimeenda kupiga mazoezi kidogo.
Sawa. Utakula.
Mimi nasikia nimechoka sana. Acha niende kwa room nipumzike.
Sawa, hakuna shida. Babe, ni
Ah, niko sawa.
uko sawa?
Yeah, yes.
Nini mbaya?
Babe, hiyo sija change, niko fine, but hiyo sauti ya brother yako
Umechange? Huyo anaongeanga hivyo.
kuna venye na feel,
Aje?
but maybe,
Anakuanga hivyo, huyo anaongeanga hivyo sijali. Ananga mambo mingi. Unaona?
but hiyo sauti babe, hiyo sauti nikaa familia, nishaisikilia pahali
Si ndio anaongeanga hivyo? Ah, anaongeanga hivyo si. Wapi hapo?
hiyo sauti babe.
Sauti na shida. Si anaongeanga hivyo, kwani shida iko wapi akiongea? Ama ameongea vibaya?
Ah, ah, si vibaya, ni familia hiyo sauti.
Familia aje?
Nishaisikilia hiyo sauti pahali.
Si ndio ametoka juzi? Sasa utamsikia aje na juzi ametoka usi. Ametoka juzi tu Dubai.
Okay babe, never mind, ni sawa.
Uko sawa? Uko sure?
Yeah.
So, peleke lunch.
Okay.
Ya amechoka, amekataa kukula.
Sawa, twende.
Sijui tuende. Babe. Nini mbaya?
Niko sawa, twende.
Babe, uko sawa?
Yeah, niko sawa.
Uko sure? Babe, uko sawa kweli?
Yeah, I'm fine.